Kuna bwana mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 47 hadi miaka 50, anadaiwa kuwa ni mwizi wa nyaya za umeme. Ameambulia kipigo na kulazimishwa wakati huo huo kucheka mbele ya kamera ya simu. Bwana huyu ambaye jina lake alikufahamika mara moja amekumbwa na mkasa huo katika eneo la Tarokai, magharibi mwa nchi ya Ghana. Inadaiwa siku ya tukio huyu bwana alikwenda kuiba nyaya za umeme katika store moja hivi ya kutunzia vifaa vya umeme ambayo inamilikiwa na mtu binafsi, na kisha kwenda katika duka moja la vifaa vya umeme kwa lengo la kuziuza nyaya hizo kabla kushtukiwa na kuanza kushushiwa kichapo. Kupitia video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, bwana huyu anaonekana akipigwa kwenzi na mtu ambaye alikuwa nyuma yake, wakati yeye akiwa amekalishwa chini na akiwa hana namna yoyote ya kuinuka, huku akishinikizwa acheke mbele ya kamera hiyo. Bwana huyo akalazimika kuanza kucheka wakati huo kipigo kiendelea kushuka ili kujinusuru asije kuendelea kupigwa zaidi. Kupitia maelezo ambayo yanasikika kupitia mtu ambaye alikuwa akirekodi hiyo video, amesema kwamba huyo mwizi amekuwa akiwasumbua kwa muda mrefu na wamekuwa hawalali usiku hadi pale ambapo walipoamua kumwekea mtego ambao ulikuja kumnasa siku hiyo. Matukio kama hayo ni mengi, lakini kila moja linakuwa linashangaza. Huko nchini Kenya kuna bwana mmoja ambaye naye aliiba na mwisho wa siku akajikuta amezungukwa na nyuki, kitu ambacho kilimfanya akajisalimisha yeye mwenyewe katika kituo cha polisi ili kupata msaada zaidi na kumwomba msamaha yule ambaye alikuwa amemwibia. Lakini kwa Tanzania kuna taarifa zilitoka kule katika mkoa wa Mara zikihusisha watu wawili ambao waligeuka kuwa ng'ombe. Sio kwamba walikuwa ng'ombe kabisa, hapana, isipokuwa walikuwa wakifanya matendo ambayo yanafanana na mnyama ng'ombe. Walilazimika kula majani na wakitembea kama ng'ombe vivyo hivyo, ni kwa sababu tu ya masuala ya wizi. Mimi naitwa Harith Jaha, usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti ili kupata taarifa zaidi na zaidi kadri ambavyo tunavyokuwa tunakuwekea.